Vibe yetu, vibe kama lote.
Sijui mbona nasikia fit, nasikia poa, mi nasikia.
Ni saa 6 saa za Afrika Mashariki bana, dakika ni 47 tukisubiri response ya governor. Mbona tusiingie kwenye vibe yetu triple play leo? Triple play waga tunatumia kucheza ngoma tatu back to back kutoka kwa msanii mmoja, na leo tunabaki Nax Vegas kwa moja kati ya the best rappers, lakini pia siku hizi rap sana kiivo, anaimba, you know what I'm saying, anajulikana kwa ngoma zake kali kali za mapenzi, lakini pia back in the days alikuwa na belong kwa group fulani hivi ambayo ilikuwa inaitwa Uswazi Family. Siku hizi anatoka toka huko kidogo, anaanza kusimama peke yake, anadu vitu. Kwenye triple play ya vibe yetu leo, Uswazi Boy ndo anahusika na record zake tatu ambazo tumechagua. Ya kwanza ni Raha ambayo ilitoka 1 year ago. Shout out to Mazu Oscar, shout out to of course Water Music aliproduce ngoma fulani hivi hatari. Shout out to Water, by the way, one of the best producers in Kenya at the moment, and you all should know that, by the way. Ngoma fulani Raha, shout out to nani pia nani Yarida Media alifanya video ya Raha ika make sense. Kama hujaangalia hiyo video basi haujakuwa kwa relationship ambayo inakubamba sana sana sana. Record ya kwanza ya Uswazi Boy kwenye vibe yetu triple play leo ni Raha. Ya pili ni Lalala ambayo alifanya na Fazi Hisia, na by the way hii ilikuwa the first time Nax Vegas wanamuona Fazi kwenye ngoma. Ngoma kubwa sana. Nafikiri ni zile za kwanza kwanza alifanyaga wakati amekuja kuishi Nakuru kidogo na wananchi huku. Na Bea pia alihusika in a very big way at that time, bado wako Yarida pale wanadu vitu fulani hivi special. Lalala ilikuwa love song fulani hivi ambayo pia Uswazi alitulia kidogo akaanza kuimba sana. Hapo nikashangaa, huyu jamaa ameacha hip hop forever, like, but it's good. Marapa siku hizi wana rap sing, so that's a very good thing pia kucheki. Video ya Lalala bado alifanya Sam Martin, nzuri sana. Alafu audio bado Water Music alifanya Amanda Water, Big Beats. Ngoma ya tatu kwenye triple play ya Uswazi Boy inaitwa Tunawagongea, na hapa pia alimficha Fazi Hisia. Record ya Tunawagongea ishachukua certificate yake kama vibe yetu certified hit, lakini pia Lalala pia ilichukua certificate yake. Leo kwa mara ya kwanza kwenye triple play Uswazi Boy anasikika na ngoma zake tatu. Kama unapenda sana hizi record pia one of them ingie tena kwenye chat ya vibe yetu, you know how to talk kabisa bana. Namba za SMS uko nazo, social platforms ambazo unafaa kutumia kuongea pia uko nazo. Sasa hebu tupige raha kidogo, tutulie, tupige Lalala, alafu leo usiku kwenye zone za kupati kuna mtu atafanyiwa kitu fulani ambao usingependa kusema.
Uswazi family ya leo kali.
What a music.
So
Mimi naitwa Caleb Koyo. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 nisikilize live kwenye 89.2 Radio yetu kwenye show ya Vibe Yetu Top 20 kali za Nax Vegas, mastori za burudani na exclusive interviews. Vibe Yetu, vibe kama lote.
Sijui mbona nasikia fit, nasikia poa, mi nasikia.
Niko na vibe kama